Kwanza tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa tumeweza kukutana tena leo na nyie kupata nafasi kuja kutusikiliza. Alhamdulillah, sisi kama Zanzibar Outreach Program tumekuwa tukifanya kazi za kutoa service na matibabu mashamba kwa miaka 10 na sasa hivi. Sasa Mungu amejalia mwaka huu tumefanikiwa kupata basi jingine jipya kabisa ambalo tunalitegemea litakuja Zanzibar hivi karibuni. Sasa katika kuja kwake haya mabasi wanapendeza sana ikiwa yamefanyiwa branding, kwa Kiswahili Salma atanisaidia, ikiwa yamefanyiwa branding. Sasa tukaja na wazo kama taasisi kuwa badili ya kulibrand kule kule Dubai, bora tupate nafasi hii kuwatafuta maartist waliopo Zanzibar watuchoree mchoro ambao utaenda na branding ya lile basi kwa kazi zake na kwa culture ya Kizanzibar.
Na lengo la kuwashirikisha hawa wasanii wetu wanaitwa nini, wachoraji, ni kuwashajiisha katika uchoraji, na hasa kwa kuwa tunajua wasanii hawa wachoraji wanatumia fani yao na wanatumia muda mkubwa wa kufikiri, wa kubuni, wa kutengeneza. Kwa hiyo tumeona tuwachague wao kwa sababu kwanza watapata kuonesha zile kazi zao katika mashindano, lakini jengine tutapata kuibua vipaji vipya vya wachoraji wa Zanzibar, kwa sababu kwa muda mrefu Zanzibar tuna wachoraji wazuri, lakini sauti zao ziko chini, hawajanyanyuliwa, hawajasaidiwa, hawajawa promoted. Kwa hiyo lengo letu ni kuwanyanyua wale wasanii wa uchoraji. Tukaona hatuna haja ya kwenda kutafuta sehemu nyingine au kuchorwa sehemu nyingine, tuwashirikishe wasanii wetu wa ndani ili wafanye hiyo kazi. Kwa hiyo moja katika lengo ni hilo, kuwainua, kuwaibua na kuibua vipaji vipya vya uchoraji wa hapa Zanzibar ili waweze kuingia katika hayo mashindano. Na kwenye mashindano tumetoa mtandao, watu wameomba online. Kwa hivyo kila ambaye ameomba online, alafu baadaye watashindanishwa. Wakishakushindanishwa ndo watakuja yule mshindi ndio ambaye atakuja kufanya hiyo kuchora hilo basi lenyewe ambalo amelizungumza hapa Dr. Naufal.
Watu tofauti, ina maana pia faida zake zinakuwa ni nyingi. Moja ya faida itakayopatikana ukiondoa ile michezo ya watoto ambayo baadhi ya siku inakuwepo, lakini mkusanyiko wake huu ni tofauti. Kwa hivyo kitendo hichi peke yake kitafanya watoto wafurahi kwanza, alafu furaha wakati mwingine ya namna ile inabaki katika kumbukumbu zao muda mwingi sana. Kwa hivyo kumbukumbu ya furaha inayokuwepo kwa mtoto siku zote ina maana ni kama dawa kwake. Hilo moja. Lakini jambo la pili, furaha ya mjumuiko huu ni zile huduma zitakazotolewa za kiafya, japo ni ndogo ndogo pale, lakini zitakuwa na faida yake. Na faida ya tatu ni kile kitendo cha kusubiri lile basi ambalo linakuja. Kwa hivyo pale ni kama sehemu ambayo watu wote watapata taarifa kwamba kuna basi linakuja na huduma zake ni zipi.